Kila mara nimekuwa nikitembelea hizo shule kuangalia miradi ambayo wamekuwa wakifanya, yani it's amazing. You feel good kuona vile ambavyo wanafunzi wamekuwa wakifanya. Na wakati mwingine the stories ambazo wanafunzi wanakupatia, namna ambavyo wamefanya ile miradi, changamoto walizozipitia mpaka wamepata mafanikio, very, yani zinakuwa very inspirational. Na pia unaona kabisa wanafunzi kuna vitu wamejifunza. Na pia sio tu kwamba wanafunzi wamejifunza nini kwenye ile miradi, lakini an individual student alivyoshiriki kwenye ile miradi aliondoka na nini. Kwa mfano, I think mwaka 2018 nilipata nafasi ya kutembelea shule ya sekondari Kichanga. Ilikuwa inaitwa Azimia, sasa hivi inaitwa Kichanga. Wakati na tunafanya documentation ya ule mradi wao waliofanya, walifanya mradi wa kukarabati darasa. Walikarabati sakafu ya darasa. Wakatafuta fedha wakakarabati. Nilikutana na mwanafunzi mmoja anaitwa Emmanuel. Yule mwanafunzi alikuwa ni mwanafunzi ambaye amesoma form 1 mpaka form 4 kwa miaka 6. Mimi nakutana naye akiwa form 4. Na aliyoshiriki ule mradi tulimpatia cheti. Na kile cheti akakichukua akakilaminate. Aliponiona akaniambia, unajua nimelaminate hiki cheti kwa sababu nimesumbuka sana kusoma elimu yangu ya O level na kuna wakati nilikuwa nafikiri kwamba sitamaliza. Lakini nimejisikia vizuri kwamba hata nisipomaliza form 4 walau nimewahi kupata cheti kwenye maisha yangu ya kusoma shule. Kwa unakuja kugundua kwamba yule mwanafunzi pamoja na changamoto nyingi alizozipitia, the fact kwamba alifanya kitu kikampa recognition kimemsaidia kumuinspire aweze kuona kwamba ana deserve even kupata vitu vingine zaidi. Kwa hiyo kila mwanafunzi anapofanya miradi ya Uwezo Award, kila anaondoka na personal lesson ya kwake mwenyewe ambayo ni different from what the school got. Shule ilipata darasa ambalo limekarabatiwa, lakini yeye alipata inspiration na courage kwamba kama nimeweza kupata cheti hiki kimoja, I can also get another one. Lakini pia nakumbuka niliwahi kutembelea shule moja ya Kibada, I think mwaka 2018, Samia. Tulikuta wanafunzi walijua kwamba vyoo vilikuwa viko mbali na tanki la shule. Kwa waliamua kununua mabomba, wachimbe mifereji, wapeleke maji kwenye vyoo vya shule. Na palikuwa pana umbali mrefu, zilikuwa ni mita zaidi ya 40. Lakini wanafunzi walikuja Jumamosi shuleni, wakachimba mifereji. Hapo ni wamelima mboga mboga, wamepata hela, wamenunua mipira. Wakachimba mifereji, wakaweka yale mabomba, wakapeleka maji chooni, wakanunua na koki. Kwa bahati mbaya zile koki ziliibiwa na watu ambao walikuja usiku kwa sababu shule haina uzio. Lakini vile angalia furaha ya wanafunzi ilivyokuwa kwenye mioyo kuona kwamba sisi tumetoa maji ya shule kwenye tanki la shule tumepeleka wapi? Tumepeleka kwenye vyoo. Na hiki ni kitu ambacho mwanafunzi anajisikia vizuri kwamba mimi nimeleta mabadiliko shuleni. Kwa shule ilifanikiwa kupata mabadiliko, lakini wanafunzi walijisikia vizuri kwa kile kitu ambacho wamekifanya na mabadiliko ambayo yametokea. Kwa hiyo unakuta kwamba unapita kwenye shule unakuta kwamba wanafunzi wamekuwa na significant contribution kwenye shule zao. Wale ambao wamejenga ukuta, wamepaka rangi madarasa, na shule hiyo inakumbuka Kibada mwaka unaofuata waliamua kutengeneza sick room. Shule ilikuwa haina sick room. Watoto walikuwa wakiumwa wanalala chini ya mti. Sasa fikiria mvua ikinyesha inakuwaje? Kwa wakamwomba mwalimu mkuu akawapa chumba, wakanunua magodoro, wakanunua vitanda, wakanunua na mikeka, wakaweka kwenye vile vyumba. Kwa sasa hivi wanafunzi wakiwa wanaumwa ana mahali pa kwenda kulala na kupumzika. Na hivyo vyumba vilikuwa vinatumiwa na walimu ambao ni wajawazito, kwamba akiwa amejisikia vibaya anakwenda kupumzika. Kwa wanafunzi wamefanya mradi ambao umekuja kuwa ni a very significant kwa shule, kwa sababu shule ilikuwa haina uwezo wa kununua hivyo vitu, au pengine ina uwezo lakini sio kitu cha kipaumbele kwa wakati huo. Kwa hiyo my biggest moment was seeing vile ambavyo jitihada za wanafunzi wao wenyewe ndogo ndogo zimeleta mchango mkubwa kwenye shule. Kwa shule imenufaika, lakini na wao pia wameondoka na kitu ambacho you cannot take it away from them. Waleta mabadiliko, wamejifunza na wamefanikiwa kuona kwamba I did that, mimi ndio nilifanya vile, na kama nilifanya vile shuleni, I can do something in my own life, I can do something kwenye maisha yangu mengine ya shule. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa sana kwangu mimi kuona kwamba nje ya kutransform mindset za wanafunzi na kuwapa capacity na skills, lakini pia jamii zao zinakuwa transformed by the same effort, simple effort ambazo wanafunzi wanafanya kwenye Uwezo Award.